Masanja Television.
Yes, ni Masanja Television na kwangu jina ni Temeshak. Baada ya siku kadhaa zimepita, tuliona ndoa ya MC Pilipili ambayo ilikuwa imetrend sana katika mitandao ya kijamii, lakini ndani ya hiyo ndoa kuna mkanganyiko fulani ambao ulikuwa umetokea, wachungaji kunyanyuka kusema kwamba ile ndoa ni batili na kadhalika. Na kwa nini walikuwa wakisema kwamba ni batili? Ni kutokana na vile viapo ambavyo alikuwa akipewa MC Pilipili akijibu hivi. Nipo na dada ambaye ni muumini wa kanisa fulani na atazungumzia juu ya viapo hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mambo?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Angel.
Angel.
Yes.
Tukufahamu Angel tu.
Angel.
Angel. Wewe ni muumini wa kanisa gani?
Ufunuo.
Ufunuo.
Yes.
Kwanza unavizungumziaje viapo ambavyo alikuwa akipewa MC Pilipili siku ya ndoa yake?
Mimi kwa upande wangu hajakosea.
Hajakosea vipi?
Yaani pale anapoapa. Na niliangalia nani kile kipande wakati anaapishwa na mtumishi wa Mungu kuhusu ndoa yake. Pale mimi kwa upande wangu hajakosea jambo lolote. Kwa nini nasema hajakosea? Kwenye Biblia hakuna sehemu ambako kumeandikwa kwamba mwanaume na mwanamke waishi katika shida na raha. Kama hamna, basi ina maana ni watu ambao kuandika kwao Biblia wamebuni tu vitu vyao kwamba mwanaume na mwanamke waishi katika shida na raha. Mimi kwa upande wangu niko upande wa MC Pilipili.
Huko kwa MC Pilipili kivipi yani? Kwa sababu tumeshashuhudia ndoa nyingi sana ambavyo wakiapishwa hivi wakimfuata utaratibu wa mchungaji, na ile ya Pilipili alikuwa akionekana akimpinga mchungaji, mchungaji akisema hivi akisema hivi.
Ni kweli ndoa nyingi imefungwa kwa mfumo huo na kwa design hiyo. Ukiangalia zaidi ndoa nyingi hawadumu kwenye ndoa zao kwa muda mrefu, yamkini watadumu lakini hawataishi kwa raha, kwa furaha, kwa upendo. Ndio unakuta watumishi wengi wakiwa madhabahuni wanasema wanaapishwa katika shida na raha. Mfano nitolee, unakuta labda mtumishi anafungisha ndoa anasema utaishi katika shida na raha na mateso na magonjwa. Unakuta ile raha ya mwanzo tu wanatamka pale, unakuta ni raha ya muda mchache na ni ya muda mfupi. Unakuta magonjwa, mateso, yani adha zote za dunia zinaandama ndoa nyingi. Kwa nini? Kwa sababu kile ni kiapo. Kwa sababu mtumishi wa Mungu, ina maana Mungu amemwakilisha kwamba huyu ni mtumishi wangu, na anapoapisha vile lazima iwe vile, kwa sababu wao wamekiri katika vinywa vyao. Kwa upande wa MC Pilipili, kwa upande wangu mimi ninampongeza. Kwa sababu gani? Yeye aliamini katika moyo wake kwamba nikikiri katika shida, ina maana shida inatokea. Nikikiri katika magonjwa, lazima magonjwa yatakuja. Sipingi kwamba magonjwa hayapo, yapo, lakini unapokiri katika madhabahu lazima kile kitu kitokee, kwa sababu umekiri katika madhabahu na umeapishwa pia na mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo mimi kwa kweli
Na tukizungumzia hapo hapo tunajua binadamu, hakuna binadamu ambaye amekamilika straight. Mara nyingi huwa anapitia matatizo fulani, anapitia nyakati fulani za magonjwa na kadhalika ambazo hata wewe unazijua. Iwaje leo useme kwamba mtu akikiri madhabahuni kwamba nitakuwa naye katika shida na raha, magonjwa na uzima, kwamba akitaja kwamba kwenye masuala ya magonjwa yatawapata, yani ni kwa nini na wakati unajua ni mwanadamu ambao tunapitia hivyo vitu?
Mungu hajatuumbia magonjwa wala mateso. Mungu ametuumbia uzima. Kitu cha kwanza ni mtu kuamini ndani ya moyo wake. Kuamini ndani ya moyo wake. Vile unavyoamini katika moyo kwamba ninahitaji kitu fulani, lazima kitatokea vile. Ni kwa nini MC Pilipili pale alisema kwamba aliapishwa kwanza, utaishi katika shida na raha, yeye akajibu kwamba iwe raha zaidi. Ni kwa nini? Aliona kwamba nikiapa katika mateso yatatokea, kwa sababu yamkini kwa upande wake, labda kwenye ufahamu wake, aliangalia ndoa nyingi, aliangalia mifumo ya ndoa nyingi, yaani mateso gani wanapitia katika ndoa zao, ni vitu gani ambao wanapitia ndoa zao. Unakuta labda kasimuliwa na jamaa, marafiki, au bwana, kwenye ndoa yangu napitia hivi na hivi. Yeye akasema kwa sababu kwenye Biblia haijaandikwa kuanzia mwanzo hadi Ufunuo, yaani hakijaandikwa neno lolote kwamba mwanaume na mwanamke waishi katika shida na raha.
Umeshashuhudia baadhi ya ndoa nyingi ambazo zikiwa zimefungwa, au kwa mchungaji fulani akifungisha ndoa akitoa viapo hivyo na mtu akijibu hivi? Yaani akijibu katika raha, yeye akijibu katika magonjwa, labda akijibu katika magonjwa, akijibu katika raha, yani hivyo utofauti wa viapo ushaiona hiyo au kushuhudia?
Utofauti upo, nimeshuhudia. Yes.
Na unazungumziaje wale watu ambao wanasema ndoa ya MC Pilipili ilikuwa ni batili, yani unawaambia nini?
Wao wasema kwamba ni batili, ila kwa upande wangu, na hata kama watapinga, waangalie ndoa zao. Wengine unakuta waishi katika raha, katika furaha, unakuta mwanaume kachepuka au unakuta kamletea mtu fulani kwamba yani huyu mtu wangu sijui nini ampotezea. Ukiangalia ndoa nyingi zaidi haziko katika mfumo wa amani na furaha. Na hata kama watapinga, watapinga tu katika ule mfumo wa kibinadamu, lakini ndani ya mioyo yao kuna wanawake wengi ambao wanaumia kuhusu ndoa. Kwa sababu gani? Katika madhabahu waliapishwa katika shida na raha. Unakuta raha ni ya muda mfupi, narudi pale pale, ila mateso nini, yani adha zote zinawaandama. Ni kwa nini? Kwa sababu waliapishwa katika madhabahu. Madhabahu huwa inanena mema, na inaponena mema ina maana kwamba yule mtumishi wakati anaapisha au anapomwambia kwamba mtaishi katika shida na raha, mtaishi katika shida na raha, ina maana raha yani ni wakati ule labda wameenda honeymoon, kitu kama hicho, wanakaa zaidi ya miezi miwili mitatu, unakuta ile furaha ile amani inatoweka. Kwa sababu gani? Huku nyuma kuna jambo ambalo limenenwa juu ya hawa watu wawili kipindi wanafunga ndoa.
Kwa hiyo nataka niambie kwamba wale wachungaji ambao wanafungisha ndoa wao wanaapisha kwa raha tupu na sio shida na raha.
Yes, ni kweli waapishe katika raha, furaha, amani, kwa sababu Biblia, yani kwenye Biblia hakuna sehemu ambayo imeandikwa kwamba mwanamke wakati wanafungishwa ndoa na mwanaume waishi katika shida na yani waishi katika mateso, tabu, hakuna. Haijaandikwa. Na yamkini watu wanaweza kusema, mbona huyu kakaa upande wa mtu fulani, au kuna baadhi ya watu wamekaa upande wake. Kiukweli ndoa za Watanzania wengi, ndoa za watu wengi hawako kwenye mfumo wa amani na furaha. Na hata kama watapinga, waangalie the way wanavyoishi katika maisha yao, yani wanavyoishi katika maisha ya ndoa, wanavyoishi maisha yani familia, unakuta ile raha, ule upendo wa mwanzo unatoweka kwa sababu waliapa katika madhabahu ya Mungu kwamba wataishi katika mateso, taabu, dhiki.
Mtazamaji wa Masanja Television, unamsikia huyo ni dada ambaye anaitwa Angel, anaelezea utofauti wa viapo huo kwamba utakavyokuwa unaapishwa kanisani, kwamba ukiapishwa wakati wa raha raha, ukiapishwa wakati wa shida na raha, shida zitakuja ndani yake kwa sababu umeapishwa madhabahuni. Unaweza uka drop comment yako kupitia Masanja Television. Ni machache ambayo ameongea Bwana Angel. Ni kweli kwamba kuna baadhi ya ndoa ambazo zinaleta shida kutokana na kuapishwa kanisani, kwamba mnaapishwa wakati wa shida na raha. Drop comment yako, endelea kufuatilia Masanja Television bila kusahau kusubscribe. Nyuma ya kamera amehusika Evans Job, ndo ambaye amehusika kutungalisha. Anapatikana katika akaunti yake ya Instagram kama Evans Job. Ya kwangu unanipata Mesha Kimgaya 35. Chimbo Fashion ambao anapatikana Mwananyamala A ndo amehusika kunipendezesha namna hii. Unaweza kuwafollow katika akaunti yao ya Instagram kama Chimbo Fashion. Ciao.
Masanja Television.